Bana, hii hapa ni Ayo TV na leo Ayo TV nakutanisha na vichwa viwili kutokea nchi mbili tofauti. Wa kwanza ni G Nako from Tanzania hapa hapa tena Chuga tu hapo, lakini pia mshikaji mwingine ambaye anatokea Lagos, Nigeria, ambaye yuko Bongo na wanayo kazi yao tayari wamefanya, lakini na project nyingine. G Warawara.
What's happening?
Bana, good.
Proper man, nakwaje?
Safi, vipi tu wa kwanza kwa Nairobi?
Imekuwa successful, imekuwa ni tour ambayo ina mafanikio makubwa. Na imekuwa kila siku nikienda Nairobi najifunza vitu vingine vipya. Na lengo la tour lilikuwa ni kwenda ku promote kazi, lakini vile vile ilikuwa ni kwenda kuangalia kwa sababu mwaka ndo unaanza. Kwenda kuangalia wanafanya kitu gani, walishia wapi, ili ujue unapata vipi market nyingine na fan base nyingine. Kwa hivyo ilikuwa ni kwenda kusoma market, lakini vile vile kufanya media tour ya kazi zetu.
Safi. Issue nyingine ambayo ni kubwa baada ya hatua ile ndani mle mle kikatoka chupa cha Gusanisha. Gusanisha ina muda toka imetoka zaidi ya miezi miwili, si ndio? Sasa watu wakaoje kwa nini kama this time na nini, ameona inakuja kuwa kubwa au vipi?
Hapana, ni kwa sababu utaratibu huo ulikuwepo, lakini vile vile nilivyotengeneza audio nikaona audio kama imepata mileage sana. Kwa hivyo nikajua kabisa watu watakuwa wanasubiria video kwa hamu, na kama watu wanasubiria video kwa hamu, ina maana unawapa nafasi nyingine tena kuona kwamba okay, hii video ikitoka itakuwaje. So video inapotoka unakata zile queue and then unapata vile vile yani wingi mwingine wa watu wa kuja kuangalia kitu kingine ambacho umekifanya, kwa sababu watu tayari audio ikishakuwa kubwa wanakuwa na expectation nyingi.
Okay.
Yeah.
Na kwenye mchongo huo huo, ina maana ulivyoenda kule kwanza ukwenda mwenyewe, watu waenda na mke wako wakauliza, ndio ilikuwa ni sehemu pia ya nani yenu ile fungate bado inaendelea, mkaunganisha iwe na kazi huko huko.
Yes. Mimi mke wangu amekuwa ni mtu ambaye nasafiri naye mara kwa mara, so unaweza kuonana naye sehemu mbalimbali tu, sio kitu cha nini, lakini kwa sababu ilikuwa kipindi ambacho tumefunga ndoa hivi karibuni, kwa hivyo unaweza kusema fungate tu lilikuwa linaendelea.
Safi. Mmoja wa wasanii, kuna wasanii kibao mmekutana nao na wengine mshafanya nao kazi wakiwemo Sauti Sol.
Sauti Sol tumekutana nao, tumekutana na Khaligraph, lakini so far kazi ambazo zimeshakamilika kabisa ni kazi ya Nadia Mukami ambaye jana nimepokea final yake, final mixing, na vile vile kazi ya Naiboy ambayo pia na yenyewe imeshakamilika, lakini kazi ya Khaligraph pamoja na Sauti Sol ziko njiani.
Safi.
Yeah.
Tumzungumzie mchizi ambaye amefanya naye ngoma.
Yeah, Danny Dream man.
Ametua Bongo, anafanya kazi, ni amenielezea situation ya kutafutana kwamba una uhusiano mzuri na mmoja wa watu ambao wanahusika na muziki wake. Kipi kilikuvutia ukaona huyu ngoja niingie naye, au kwa sababu ni kutokea tu Nigeria, kwa sababu Nigeria wana hatua inaweza ikawa hatua?
Yes, of course kufanya collabo mataifa mawili tofauti ni kitu kizuri kwa sababu unajaribu kupata fan base ya upande mwingine, lakini vile vile kufanya kazi pia na mtu ambaye ana kipaji kama yeye ni kitu kingine pia kizuri. Kwa hivyo nimevutiwa na namna ambavyo anafanya kazi. Ni mtu ambaye ni studio, kusema la ukweli, anakuwa na vibe, yani unajua zile, na mimi ndo jinsi ambavyo nilivyo. Kwa sababu wakati mwingine bana huwezi kujua smash hit inatokea muda gani, inatokea ukiwa na nani, unaelewa. Na mimi ni yani ni mtu ambaye niko kichwa changu kiko free, free mind. Kwa hivyo yes, tumefika studio siku hiyo, huwezi amini tulitengeneza kazi mbili hapo hapo siku hiyo hiyo. Mimi nilikuwa nimechoka, lakini tukapiga kazi ya kwanza ikaisha, jamaa akapata vibe, kazi nyingine ya pili akaingiza, imagine. And then baadaye mimi ndo nikaja nikaweka. Kwa hivyo ni mtu ambaye yuko na vibe. Kwa hivyo kufanya naye collab I think ni kitu kizuri, na kwa sababu tuna collab mbili, I think combination imekaa mahali penyewe kabisa.
Sawa. Ukipewa nafasi ya kumtambulisha kwa Watanzania utawaambia nini?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, msanii mkali kutokea Nigeria. Najua kuna wengine wengi ambao wameshawaona, lakini I guarantee you huyu ni msanii ambaye ni promising artist ambaye nafikiri tumpe muda kama labda wa miezi kadhaa, itakuwa tu ni story nyingine tunaanza kuzungumza. Lakini mtu ambaye ni hardworking, anajituma, anapenda kazi yake, na vile vile ni mtu ambaye anapenda yani muda wote, hata tulivyokuwa Nairobi wakati mwingine tulikuwa tuko busy, yani tunarudi tumechoka, lakini nikamwambia bana tuanze tu studio. Yani ni mtu ambaye yani studio sio kitu ambacho yeye anajiuliza sana kwenda, na mtu wa namna hiyo mafanikio yako karibu sana na yeye.
Okay.
Yeah.
Safi. Ngoma ambayo mmeshafanya ni ipi na ipi na zinaitwaje na
Ngoma ya kwanza tuliyofanya ni Kule ya Tempa. Tulifanya ngoma mbili, ya kwanza ambayo imetoka ndo hiyo. Kuna nyingine pia tumefanya ambayo nafikiri inaitwa My Part, lakini bado hatujaipa jina rasmi. Lakini ipo hiyo, mimi naiaminia pia sana sana sana.
Okay, first of all, I think G Nako and my manager, they are really, really close. They're friends. So it was like, oh, there's this guy, he's very good. I need you to mention the name. But apparently I had heard lots of songs of G Nako, but I didn't know the name. So the day I met him and they were playing, I'm like, oh, so you're this guy. I mean, that's the, yeah, I don't know how you guys rate him, but for me, I think he's the best chorus killer in Tanzania. You can check the stats, check all the songs, man. He goes wild on the chorus and all that. So I feel opportune to have met him. Then after I met him in the studio, the vibe was just magical. It was easy, it was smooth. It was like a big brother, the direction and everything. So we actually have two songs, so, but we decided like, okay, let's go with this one and see how it goes.
okay.
Basically, this is my second time being in Tanzania, but I decided to make this second trip to Tanzania because the first time I came, I fell in love with Tanzania. I felt like there's something about this country that just makes me feel alive. So that's why I've decided to start my media tour here in TZ and to base here in Tanzania. So I dropped a song. I'm dropping a song with G Nako, and I'll be dropping more songs with other Tanzanian artists while my EP album is getting ready, which should be ready in April. And the EP album is going to be called Lover Boy.
Okay, so how many so far how many songs are you ready?
Ooh, man, I have so many songs. But the ones that I've picked that will be in the EP album, I would say like 7. Saba. Saba is 7, right? Yeah, I got that.
You like Swahili, right?
Yeah, man, Swahili is that language, yeah, but when you speak it, you speak with emotions, with passion. Say, mambo vipi, vipi mwanangu, nakupenda sana, you know? You know?
Nice.
Yeah.
Okay, a part of G Nako, there are any other artists from Tanzania you do or you would like to do?
Well, let me say I would like to do and that I've reached out to. I'd love to do a song with Mario. I'd love to do a song with Harmonize, Konde Boy. Shout out to Konde Gang. I'd love to do a song with the lady Vanessa MD. But right now, I think she's with the Naija Boy. But I mean, there are a lot of artists. Hey, don't not to forget, I'd love to do a song with Nandy. I love her voice so much. But a lot of great artists. Soko soja, jadi ọba, wọ́n fẹ́ kí ìlú dàrú. On my watch to the atu, subiri kidogo tu, yeah. Situation hectic, a little exhausting, but you know my love is real. Yeah. The future real, baby. Jadun ya ya, kadun ya, ó ṣe bí àlùngó ya ṣe dáadáa. It's your boy Danny Dreams from Niger, Lagos State, and you're watching Millard Ayo. Watch out!